Tunapoitwa sisi ni wagawa utamu, hii kauli inatuumiza. Serikali muingilie kati. Tunaitwa sisi wagawa utamu, wengine wanatuita si mashangazi. Jamani, wana Simba, kwa kweli hii jambo linatuumiza sana. Mimi binafsi sisapoti hili jambo. Hili jambo linaniumiza kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu unapotuita sisi wagawa utamu au mashangazi, manake unaidhalilisha nembo ya Simba, na lazima tukubali kwamba hii lawama yote anastahili kulaumiwa viongozi wetu. Hao ndio wanataka wametufikisha hapa ilipo. Leo hii mwana Simba yote maumivu kwake kitu cha kawaida kabisa, tushazoea maumivu, umeelewa?
Hadi wewe.
Kwa sababu haiwezekani tunafungwa mpaka ishakuwa kawaida. Na mimi binafsi naungana na mashabiki wote tuliofurahia kufungwa na Azam. Tungekutana Yanga ilikuwa tunaathirika, shehe wangu. Yanga ilikuwa anatuwaziri. Ni bora tulivyofungwa na Azam ama ni bora tulivyojivunja kuliko kwenda kukutana na Yanga kwa kikosi hiki. Tungefungwa mara 7 mfululizo na ingekuwa fedhea kubwa. Tungeweka wapi sura yetu? Tungetembea vipi mjini? Na mimi ndio maana nasema niwe mkweli kabisa, Yanga watu wazime basi huyu Engineer Hersi hata kwa wiki 3 tuwe naye anyooshe huku Simba. Wana Yanga mtu wazime engineer wiki 3 tu. Kuna uozo mwingi huku Simba jamani. Tunaposema viongozi wanatuumiza tunakuwa na maana kubwa, hususan kamati ya usajili. Hii kamati haifai. Haiwezekani unachukua mchezaji unamfanyia majaribio. Ni unapomchukua mchezaji ukasema huyu tunamfanyia majaribio, manake nini? Manake wewe ule mchezaji una mashaka naye au muamini, ndio maana unamfanyia majaribio. Basi kama Simba malengo yetu ni fainali ama nusu fainali, tuache haya malengo, haya malengo makubwa kwetu. Haiwezekani unataka nusu fainali unachukua mchezaji wa majaribio. Na ndio maana mimi nadiriki kusema viongozi wa Simba wakajifunze kwa viongozi wa Yanga.
Kitu gani ambacho viongozi wa Simba wanapaswa kujifunza kwa viongozi wa Young Africans?
Unaambiwa Allan Okello medician kabisa, ni mchezaji wa boli, Yanga Afrika wamemchukua. Huyu mchezaji tulimtaka sisi, huyu mchezaji ni mzuri. Of course engineer amepanda ndege ameenda kumchukua. Simba sisi tumeshindwa nini? Kwa nini huyu engineer anatuwini? Engineer kawa nani? Viongozi wa Simba kwa nini mmelala? Na ndio maana ni kama nilivyosema awali, engineer tumchukue kwa wiki 3 tu aje Simba. Kama kuna uwezo wa kumsajili basi tumchukue engineer. Haiwezekani. Na mimi naongea wazi wazi. Wazi wazi, tukitaka mchezaji yoyote yule ambaye Yanga anamtaka, basi Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua ukilinganisha na sisi. Mimi binafsi ningekuwa na uwezo au ningeshauri kamati ya usajili ya Simba ibomolewe. Hii kamati ya wapigaji haiwezekani. Wanachukua wachezaji ambao hawana uwezo wa kuchezea Simba, wanawasajili ndani ya Simba.
Je, uwezo mdogo wa misuli ya fedha ndio inawakwamisha Simba?
Unajua, inatakiwa sasa viongozi watoke waseme hela hakuna, tatizo nini, wazungumze. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani una compete mchezaji na Yanga alafu miaka yote anakuini. Hebu nitajie mchezaji gani ambao sisi tulimtaka na Yanga ilimtaka, sisi tumefanikiwa kumchukua? Hao wanatuwini. Na ndio maana wanatuita sisi mashangazi, wanatuita wagawa utamu. Ni maneno yanatuumiza, lakini haya maneno pia tunastahili. Umeelewa? Hizi dharau ambazo tunazoletewa tunataka wenyewe. Na mimi niseme wazi wazi, hawa viongozi wanatutukanisha, hawa viongozi wa ovyo wanatakiwa watupishe. Umeelewa? Watupishe. Unapoizungumzia Simba, Simba ni klabu kubwa, Simba ina malengo makubwa. Na ndio maana dariki kusema tumchukue engineer hata kwa wiki 3 atunyoshee. Simba ina madudu, ina madudu mengi.
Unakubali kwamba nyie saa hizi ni gawa utamu, kila mtu anayetaka unampatia tu, anaona radha ile ile ya sukari ambayo mnampa.
Sasa utasema nini? Unafungwa na Azam mara 2 mfululizo. Tena Azam mwenyewe ilikuwa na under 20. Wachezaji ambao under 20 wao una full, umeingiza full squad.
So far utajivunia nini ama utajitetea nini? Lazima tukubali, lazima tukubali. Wanatuita wagawa utamu, wanatuita mashangazi, wengine wanatuita tunachandala. Sawa, wako sahihi. Utasema nini? Utajitetea nini? Kwa kweli ni jambo ambalo linatuumiza sana sisi mashabiki, ndio tunaumia.
Pacha, je, ni uwezo wa wachezaji ama viongozi ndivyo wanafanya mambo yasiende sawa kwa upande wa Simba? Na saizi mashabiki wengi mkiwa na maumivu hadi mmeyazoea kwa muda huu sasa, kila mnavyopiga mnaona tu sawa saizi mmezoea.
Unajua hawa viongozi yanatakiwa tuonyeshe kidole. Kama wachezaji wabovu, wachezaji nani kawaleta Simba? Hawa wachezaji wamekuja wenyewe. Unajua niwe viongozi, kama tatizo ni wachezaji, ekeni wenyewe sheria. Mchezaji anacheza chini ya kiwango, basi adhabu imkute, kwa sababu wao haiwezekani wachezaji wanacheza chini ya kiwango, nyiwe mnawaangalia, tuwalaumu nani? Kama tatizo ni viongozi, nyiwe wenyewe kwa wenyewe mnajuana. Na ndio maana tunavyosema huu uongozi haufai, kwa sababu mmeshindwa kujua nini tatizo. Umeelewa? Mimi naungana na mashabiki wote wanasema tatizo ni viongozi ama ni wachezaji. Haiwezekani tukatoka sisi tuanze kumnyoshia mchezaji mikono. Nyinyi mpo mna kazi gani? Kama tatizo ni wachezaji, chukueni hatua. Kama tatizo ni viongozi, chukueni hatua.
Pacha.